Tunaenda kwenye kilele
Kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa JKT lililoanzishwa mnamo mwaka 1963 Julai 10. Hivyo basi ifikapo Julai 10, 2023, miaka 60 tangu kuanzishwa kwa jeshi la JKT. Waziri wa Ulinzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa ametumia fursa hiyo kutuma salamu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuruhusu majeshi kutimiza wajibu wake.
na Watanzania tunaendelea kufanya shughuli zetu za uzalishaji mali pamoja na mambo yote ndani ya nchi yetu tukiwa salama. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulianza sherehe kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuanza na shughuli ambazo zinashughulisha jamii. Tulikuwa tuna JKT Marathon tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu, na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana watumishi wenzangu wa wizara, mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele na timu zote upande wa maafisa na askari kwa namna ambavyo walifanya kazi nzuri ya kuhakikisha JKT Marathon ambayo tulifanya tarehe 25 Juni mwaka huu ilifana, na Watanzania wamefurahi kwamba pamoja na majukumu mengine ya majeshi yetu, lakini kupitia Jeshi la Kujenga Taifa tunaona ni namna gani ambavyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan katika dhamira ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaona majeshi yetu yanazidi kuwa ni sehemu sahihi na mahususi ya kuandaa vipaji na vipawa mbalimbali katika sanaa na michezo. Na siku ya JKT Marathon tulionyesha umahiri huu wa majeshi yetu, lakini tunaendelea kuzipongeza timu zetu ambazo zimefuzu. Timu mbili zimefuzu kuingia kwenye NBC Premier League mwaka msimu huu unaokuja. Timu ya Mashujaa ya Ngome, na tunaendelea kuwapongeza. JKT Tanzania tunawapongeza. Timu hizi mbili zimeingia ligi kuu na zinaenda kucheza ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini JKT Queens hivi ninavyozungumza wako Netherlands kwenye mashindano ya kimataifa ya majeshi, na jana walicheza na Ufaransa na wanaendelea na mechi nyingine zijazo. Kwa hiyo na wenyewe tunawatakia kila laheri wanakowasilisha nchi yetu huko kimataifa. Leo tuko hapa kwenye viwanja vya Suma JKT hapa Dodoma. Yapo maonyesho mbalimbali ya huduma na shughuli za uzalishaji ambazo zinafanywa na Jeshi la Kujenga Taifa, na kesho tarehe 1 Julai mwaka huu wa 2023 tutakuwa tuna heshima ya kuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango anakuja kutuzindulia maonyesho ya Jeshi la Kujenga Taifa, huduma mbalimbali ambazo wanazitoa kwenye jamii pamoja na shughuli za uzalishaji mali, kwa sababu ni jeshi la kimkakati. Fundisha vijana wetu kuwa wazalendo na kuwapa ujuzi wa kuweza kujiajiri wanapofuzu mafunzo ya JKT. Kwa hiyo tutajionea maonyesho namna gani vijana wetu wa Kitanzania wanapokuwa JKT, namna gani wanafundishwa maarifa kuhusu kilimo, maarifa kuhusu ufugaji wa kisasa, maarifa kuhusu hata ubunifu. Kwa mfano hapa nilipo tunao wanyamapori na maeneo kama ya mjini watoto hata watu wazima. Kwa mfano hapa Dodoma ni makao makuu ya nchi, lakini eneo dogo kama hili tunao wataalamu ambao wamesomea elimu ya wanyamapori. Kwa hiyo kupitia Jeshi la Kujenga Taifa vijana wetu wanapata kujifunza maarifa mengi, namna ya kuweza kupata maarifa haya na yakawasaidia katika maisha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii Kesho Julai 10, tarehe 1 Julai mwaka huu wa 2023 kwenye maonyesho mbalimbali ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango atayazindua. Niwakaribishe Wanadodoma wote waweze kushiriki pamoja nasi katika uzinduzi huu wa maonyesho mbalimbali ya wiki ya maonyesho ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ni maonyesho yatafanyika kila siku kuanzia kesho yatakapozinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, na kuanzia kesho tarehe 1 mpaka tarehe 9 Julai itakuwa ni maonyesho. Kwa hiyo Wanadodoma tunawakaribisha wafike mahali hapa waweze kujionea huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Jeshi letu la Kujenga Taifa. Tarehe 10 Julai tutakuwa tuna heshima ya kuwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga.
Bado tupo katika maadhimisho kuelekea katika kilele cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Wote tunafahamu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa liliasisiwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1963. Kwa utakapofika tarehe 10 mwezi wa 7 2023 tutakuwa tunatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Tumekuwa tukiendelea na shughuli mbalimbali katika kuelekea katika tukiwa katika jukumu zima la kuhakikisha kwamba tunaadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tarehe 25 siku ya Jumapili katika uwanja wa Jamhuri Dodoma tulikuwa na JKT Marathon. Ilipata mwitikio mkubwa sana na tunawashukuru wote walioshiriki, wananchi wa mkoa wa Dodoma na wengine kutoka maeneo mbalimbali Tanzania walikuja kushiriki katika mbio zile za JKT Marathon. Zilifana sana na tunashukuru sana. Mbio zile mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa tuko kwenye hatua nyingine, bado tukiwa katika maadhimisho yale yale. Kuanzia tarehe 1 kesho, tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023 tunaanza wiki ya kuelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni tarehe 10 Julai 2023. Maadhimisho yatafanyika katika eneo hili tuliloko hapa. Eneo hili ni eneo linalojulikana kama liko Medeli East. Tuna jengo maarufu kabisa liko karibu hapa. Ni jengo linaitwa Suma JKT House ambapo kuna ofisi za TCU pamoja na ofisi zingine ambazo ziko katika jengo hilo. Labda kwa wale wenyeji wa mkoa wa Dodoma ni kwamba lipo katika eneo hili ambapo kuna mataa, taa za trafiki ambazo ni njia panda ya kuelekea kwenye makazi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wote. Yapo mambo mengi yatakayokuwa yanafanyika katika eneo hili. Yapo maonesho ya bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na Suma JKT pamoja na vikosi vyetu vya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini vile vile zipo shughuli mbalimbali zinazofanywa na kampuni zetu. Kampuni tanzu za Suma JKT zitakuwa zinaonyeshwa katika maeneo haya hapa. Kuna bidhaa zitakuwa zinauzwa zingine, lakini vile vile zipo bidhaa ambazo unaweza ukaziagiza ukatoa oda na ukaweza kutengenezewa na kuhakikisha kwamba zinakufikia. Kwa hiyo kwa ujumla katika eneo hili mtapata elimu, mtafahamu nini Jeshi la Kujenga Taifa linafanya kwa ujumla, ikiwepo ufugaji, ikiwepo uvuvi, pamoja na shughuli nyingine za kilimo. Vile vile tumeweza kuweka vipando kuonyesha namna gani tunawafundisha vijana wetu na ni kitu gani wanakipata katika Jeshi la Kujenga Taifa. Vitakuwepo hapa kama sehemu ya mfano wa shamba darasa vitapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wananchi wote wa mkoa wa Dodoma, niwakaribishe Yoyote yule atakayepata nafasi, hata kama anapita katika mkoa wa Dodoma na akatamani kuja kuona maonesho haya, nimkaribishe sana. Ni sehemu ambapo kutakuwa na burudani ambazo zinatolewa na Jeshi la Kujenga Taifa. Zitakuwepo bendi zetu za Jeshi la Kujenga Taifa, zitakuwepo vikundi mbalimbali vya burudani ambavyo viko ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwashukuru sana wanahabari wote kwa kuendelea kulitangaza tukio hili tangu tulipolianza, lakini na kadri mnavyoendelea kulitangaza na kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanafahamu nini sasa JKT inaelekea katika kilele chake cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nyingine na shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Jeshi la Kujenga Taifa ambazo mtaweza kuziona katika maeneo haya. Tunatambua nchi yetu sasa hivi tukianza na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alifanya kitu kinaitwa Royal Tour. Royal Tour imeleta watalii wengi sana kutoka nje ambao wanakuja kutembelea mbuga zetu, na wote tunafahamu na tunaona namna ambavyo watalii wanafurika katika nchi hii. Sasa kwa katika muktadha ule ule tumeweza kuchukua baadhi ya wanyama wale wanaopatikana katika mbuga zetu, vile vile watapatikana katika viwanja hivi hapa. Karibuni sana Watanzania, karibuni sana wana Dodoma, ili muweze kuwashuhudia wale wanyama kwa ukaribu zaidi. Wale wanyama ambao wanapatikana kule mbugani tumeona tuwasogeze kwa hapa jirani ili muweze kuwaona, ili na siku nyingine mkipata nafasi basi muende mkafanye utalii katika mbuga zetu, ili muweze kuwaona kwa uzuri zaidi na kwa wingi, lakini hapa tumeleta wachache ili muweze kuwaona. Karibuni sana. Tumepata kibali halali kabisa cha kuweza kuwafuga. Wanapatikana katika vikosi vyetu viwili. Wanapatikana katika kikosi cha Mbweni JKT katika lile eneo la Ndege Beach maarufu kama Ndege Beach kule Dar es Salaam. Lakini vile vile wanyama hawa wanapatikana katika kikosi cha Ruvu JKT. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, hata baada ya maonyesho haya muweze kupata nafasi ya kutembelea Mbweni JKT, mtembelee Ndege Beach ambako mtapata chakula kizuri, mandhari nzuri ya bahari, kuna beach nzuri sana. Lakini pamoja na hayo yote utapata nafasi ya kuwaona wale wanyama na kuwalisha chakula. Mtabahatika, unaenda kumlisha twiga live. Unamlisha twiga, mnalisha pundamilia, mtawalisha chakula. Karibuni sana.